Kuijenga, unaona bana, timu inapambana vizuri, lakini matokeo yanakuwa magumu kupatikana. Unaona bana, tunajitahidi sisi wanachama, mashabiki tunajitokeza kwa wingi kusupport timu hapa na pale, unaona bana, kama unavyoona hivi tumeloana nini, unaona bana, kwa sababu ya timu, lakini wenyewe wachezaji wanashindwa kujua sisi mashabiki tunataka kitu gani, unaona bana. Na kitu chingine sasa hivi hamna kumtafuta mbaya, ila unasikia bana, sasa hivi tunachotakiwa sisi wana Yanga tutulie, tutulie, tujenge timu yetu kwa siku
Mwenyekiti aondoke au
Nafikiri labda tatizo lilikuwa sehemu gani mpaka ikapelekea mmepoteza mchezo dhidi ya Kagera, lakini leo mmekuja mmepoteza dhidi ya Azam FC. Tatizo lilikuwa
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo, lakini ni makosa madogo madogo, tunafanya mistake tunafungwa. Unaona bana, lakini kitu chingine sisi kama wanachama na mashabiki tunakuwa tuna wasiwasi na kaimu mwenyekiti aliyokuwepo amepita Boniface Mkwasa. Sisi kama mashabiki tukipendekeza aondoke kabisa pale katika benchi la ufundi.
Kuhusu timu yangu Yanga kwanza, hii Yanga hii kwanza, Mkwasa inabidi kama kwenye benchi arudi. Yaani Mkwasa kama aondoke, yaani kwanza benchi la ufundi alifanye vizuri. Kwa sababu timu imesajili. Haiwezekani timu isajili wachezaji sita wote watoke, alafu timu imekuja wachezaji wengine ama leo linafanyika. Timu haimove, timu haiendi hata kidogo.
Sasa wewe unafikiri kosa sasa liko wapi na nini kifanyike?
Mwenyekiti anatuzingua. Atuachie timu yetu mwenyekiti.
Kingine ni marefa. Marefa mimi nisema ukweli. Huyu Hansi Mubena, kuna Hansi Mubena, kuna Bakari Mtulo. Ni moja kati ya marefa ambao siku zote anapocheza mechi za Yanga lazima kujitokeze utota. Ni marefa gani TFF kila siku anatupangia? Hamna marefa wengine. Brother, sikufichi. Yanga sasa hivi sijui ana mechi ngapi, lakini angalia marefa ambao wamecheza zile mechi. Ni marefa wale wale wanaojirudia siku zote. Kwa nini? Refa angalia kosa dogo aendane na linesman wake. Linesman wa pembeni anaonyesha sasa faulo. Refa anawaambia bwana hii anatoa kadi nyekundu. Ni kwa nini? Ni vitu vingine vya watoto.
Mwenyekiti
TFF angalieni marefa mnaotupangia.
Hali iliyopo sasa hivi sasa sawa. Tumeshaamua wenyewe mashabiki kuja kucheza mpira sasa. Unaona sasa hivi mpira wa watoto wameshaushindwa. Tunakuja mechi ijayo tunacheza sisi wenyewe. Mwanangu anacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Anacheza mwanangu. Sababu tusiona sasa hivi utoto, wanatufanyia utoto wachezaji. Umeona? Viongozi wa TFF tumeona mchezo mnaocheza. Mchezo mnaocheza sasa hivi kutupongeza sisi wachezaji, mashabiki wa Yanga kututatiza.
Ndio Msola unafanya nini? Toka. Kama huwezi kwenda kuongea TFF kule kwenda kulia kule, una uongozi gani? Toka, hatukutaki.
Oya, si kama wana Yanga. Oya, si kama wana Yanga.
Kwa nini avunje kamati?
Ngoja, sisi kama wana Yanga. Nasemaje TFF hii? TFF hii kama vipi, kama Simba kama vipi wapewe ubingwa tujue moja.
Mzuri. Kocha anachezesha mpira mzuri. Tumeona tunapata kadi nyekundu lakini mpira bado tunatawala. Kocha mzuri, kocha hana shida kabisa. Ila tunachosema uongozi pale. Leo tunatangaziwa Molinga yupo, kesho tunatangaziwa Molinga hayupo. Ina maana kuna kitu. Sisi tunataka uongozi pale ufutwe kabisa, kama vipi Msola aondoke. Aondoke.